Ambia mtu wangu wa nguvu, katika hii carpet kila mmoja ataonekana, na by the way tumejitahidi kuwa mention wengi ambao wamepita hapa. Kama una kumbukumbu, masiku matatu nyuma ambao nilikuwa napita katika rehearsal, nilikuwa na mwanangu hapa, lakini leo tena kanitembelea katika red carpet. Tuko live kupitia YBE TV, tuko live now kupitia mtandao wa YouTube, tuko live kupitia mtandao wa bwana, mambo vipi bro?
Kama kawa.
Bwana, tena tumekutana kwenye red carpet kupitia YBE TV. Unajisikiaje kwa kurudia tena mara pili kukutana na wewe kwenye rehearsal performance up to red carpet?
By the way, najisikia vizuri kwa sababu ni kitu cha faraja. Unaona, kwa sababu ulishafanya tayari na mimi exclusive interview and then hapa tunapiga interview kwenye red carpet. Kwa niko tayari kinoma noma, ni kwa kutisha.
Hongera kwa performance mzuri ambayo uionyesha pale mbele. Ni kipi ambacho umeenjoy wakati upo stejini?
Kitu nilicho enjoy ni kwamba ile vibe ile mashabiki, the way ambavyo mashabiki wamenipokea, yeah, yani wamenipokea kwa kiwango kikubwa ambacho I didn't expect it before. Lakini kwa all in all, shout out sana kwa mashabiki zangu, yeah, nitaendelea kuwaletea kazi ambazo ni nzuri.
Kwa wale ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia mtandao wa kijamii, kupitia YBE TV, wale ambao wanakufuatilia Watanzania wako hapa, wanahitaji kupata kazi zako, wanapata kwa jina gani na mitandao yote ya kijamii ambayo unatumia?
Yeah, natumia official Jo Boy TZ, yeah, natumia YouTube, natumia TikTok na social media zingine. Yeah, natumia Jo Boy TZ, kwa hiyo wanaweza akaenda pale Jo Boy TZ nini wakasubscribe pale, wakalike, comment, hapo then watakuwa wametisha kinoma noma, watakuwa wamesupport kazi zangu kwa kiasi kikubwa sana. Yeah, wasa.
Jamen, kazi mzuri, kipaji kikubwa, kipaji kinakuzwa kutokea chuo cha MUST, chuo cha mainjinia. No engineering ambaye hana kipaji. Utakuja kustaajabu ukifika ndani ya chuo cha sayansi na teknolojia ndani ya Mbeya MUST. E bwana, itakuwa mzee wa fadhila sana kama utapita katika red carpet bila kutoa shoutouts kwa wana watatu ambao wanakufuatilia right now.
Yeah, what's up? First of all, napenda kutoa shout out sana kwa mwanangu Rakshi Varani. Yeah, and then napenda kutoa hi sana kwa mwanangu namuita Engineer Msuya. Yeah, and then napenda kutoa yani shout out ya mwisho natoa kwa mashabiki zangu wote. Yeah, na nawapenda sana, waendelee kusupport kazi zangu na mimi nipo kwa ajili yao. Yes.
E bwana, kipaji kikubwa kimeonyeshwa kutokea ndani ya chuo cha MUST. Nikutakia usiku mwema na sasa nitaka kusahau bro, umewaka leo kama unavyomwika. Nani kakuvesha usiku wa leo?
Au jinsi. Au jinsi.
Ya man, nikutakia usiku mwema na kazi njema bro. Kama nilivyokujuza mtu wangu wa nguvu kwamba simbakishi mtu hata mmoja, kila mmoja atapita katika red carpet yangu. Tuko live kupitia YBE TV. My name is The Presenter Silali, naendelea kukuwakilishia burudani moja hadi zingine. Baki na mimi mpaka majira ya majogoo.